Tujichunge sana. Unaweza ukaswali, unaweza ukafunga, unaweza ukavaa hijabu kama kwa mwanamke, mwanaume unaweza ukaswali, ukafuga ndevu, yani ukawa hivyo. Lakini kwenye mtihani huu wa kusengenya, watu wengi hapa hawavuki. Na hili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atusamehe na atuongoze. Ifikie hatua, ndugu zangu katika imani, kila mtu aionye nafsi yake na ihofu nafsi yake mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu swala zima la kusengenya na dhambi hii watu ndio wamefanya wameisahau, lakini hii dhambi ni dhambi kubwa mno kuliko mtu anavyofikiria. Lakini hii imesahaulika. Watasimama watu wataongea madhambi mengine, lakini dhambi hii watu wameisahau. Utakuta mtu anatengeneza jambo la kumzungumzia mtu fulani, yule anayemuona ana kadha kadha kadha, umeona? Na yule alofikishiwa pasina kulichuja lile jambo, naye analibeba zima zima, analipeleka naye kwa mtu, bwana, nimesikia mtu fulani 1 2 3, na yule mtu naye pia analibeba tena. Sasa inakuwa ni cheni kubwa sana, cheni hiyo inafika paka mbali, lakini dhambi ile wale walioichukua wewe ndio unakuwa umeitengeneza. Kwa hiyo kwanza unapotaka kuongea, hakikisha unachokifanya kiwe kina ukweli ndani yake, na unachokiongea kiwe kina ukweli ndani yake, kwa sababu ukweli unampelekea mtu peponi na uongo unampelekea mtu motoni, kwa sababu imefikia hatua mtu anatengeneza mazingira. Umeona? Kuna kisa kimoja ningependa niwakumbushe ndugu zangu. Kuna bwana mmoja alikuwa anaishi na dada mmoja katika familia moja. Basi kuna siku watu wamekaa ndani ya msikiti wakamuongelea huyo mtu. Baada ya kumuongelea huyo mtu wakasema, bwana yule unamuona yule anaziniwa na yule kaka. Umeona? Anaziniwa na yule kaka. Na isitoshe na wale watu wote anaokaa nao wote anawazini. Sasa hii ni hatari. Umeona? Huyo mtu anasema amewasikia watu wanaongelea msikitini, sawa? Alafu na ujumbe wake alipotoka hapo pia akafikishiwa humo msikitini. Jibu la yule mama akasemaje? Alosema hivyo Mungu amsamee, na hawa wanaotangaza Mungu awasamee. Kwa hivyo hata wewe pia unayosikia jambo la kusengenywa, umesengenywa jambo fulani jambo fulani, mwachie Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mwenyezi Mungu halali, hasahau wala asinzii. Halafu dhulma si kana kwamba paka mtu kamuibie pesa. Hata ukimsema kwa kitu ambacho sio amechokifanya au ukamsengenya katika hivyo tunavyoongelea hapa, basi jua moja kwa moja wewe unabeba dhima mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hii ni dhulma unaifanya mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na itakugharimu, kwa sababu kila mtu anachokifanya anaifanyia nafsi yake. Ukimsengenya mtu, hebu imagine wewe kama wewe ukasengenywa na ukasikia, utajisikiaje? Hawezi kujisikia vizuri. Kwa hivyo ndugu zangu na saha zangu, hii dhambi ya kusengenya tuiache ndugu zangu katika imani, na hii ndio imebeba jamii. Madhara ya kusengenya yanapelekea, inafikia mtu anagombana mtu na mke wake kwa kusengenyana. Umeona? Kwa sababu kusengenyana, unatoa habari, umesikia hivi, umesikia hivi, inafikia hatua watu wanafarakiana, ndoa kwa ndoa zinavunjika kwa sababu ya maneno ya kutoa huku kapeleka huko. Umeona? Na ukamsema fulani kafanya hivi, kumbe hakuna ukweli huo, ndoa zinavunjika. Ndugu kwa ndugu wanahitilafiana. Umesikia mama yako ni mchawi na kumbe imetengenezwa hiyo, anamsengenya na anamtengenezea bomu, inafikia hatua watu wanahitilafiana. Kwa hivyo ili tusitengeneze farka na mimomonyoko katika jamii, ifikie hatua tuwe tuna hofu ya Mwenyezi Mungu.